Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa watazamaji, Bwana Yesu asifiwe kutoka kona zote za ulimwengu. Karibuni tena katika masaa haya mengine ya jioni ambapo tunakwenda kujifunza somo lingine jipya kabisa linalosema, je, utajibu sala ya Kristo? Yaani ili wawe na umoja, sehemu ya 6. Jana ulikuwa nasi katika sehemu ya 5, lakini leo karibu sasa tumalizie sehemu ya 6 ambayo ni sehemu ya mwisho katika kichwa hiki ya kwamba je, utajibu sala ya Kristo? Yaani ili wawe na umoja. Hiki ndio kipande cha mwisho. Kwa hiyo karibu ndugu mtazamaji, ili tuweze kuona nini kimeandaliwa mwishoni mwa somo hili, ili tuweze kupata chochote kitakachotusaidia kuona ni wapi tutakaposimama katika nyakati hizi za mwisho. Ni somo la 189 na uko nami mwinjilisti Kadebuye, lakini uko naye mchungaji Paulo. Tutakuwa naye mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Basi bila kupoteza wakati, karibu ndugu mtazamaji, karibu pia mchungaji Paulo, wasalimie ndugu zetu, twende tukafanye maombi na baada ya hapo tuanze safari yetu ya somo. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni nzuri.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Amina.
Naomba kabla ya kuanza somo tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza siku zote za maisha yetu. Tuko mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba Baba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo la 189. Je, utajibu sala ya Kristo ili wawe na umoja? Na ni sehemu ya sita na ya mwisho.
Naam.
Naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Yohana 17:21.
Anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Asante. Ni nini unapaswa kuwa mwitikio wetu binafsi kwa watu wa Mungu wa utawanyiko na kanisa la nyumbani?
Naam.
Haya, juhudi za binadamu zinapaswa kushirikiana na za kimungu. Acts of the Apostles ukurasa wa 96.
Amina. 97, 96.
Imani ya undugu kati ya kila mmoja ni ya muhimu. Testimony for the Church Volume 3 ukurasa 445.
Amina. 45. Amina.
Wote wanapaswa kutegemeana kila Mmoja.
Moja.
Petro wa kwanza 5:5 na Testimonies for the Church volume 3 ukurasa 445. Wote wanapaswa kuwajali wengine zaidi ya wao wenyewe. Wafilipi 2:3 na Testimonies for the Church volume 3 ukurasa 445. Wote wanapaswa kufanya zoezi la kusafisha Ukristo na huruma kwa watu wengine kati yao. Testimonies for the Church volume 8 ukurasa 139, Signs of the Times Mei 7, 1894 na Testimony for the Church volume 7 ukurasa 186.
Amina.
Wote wanapaswa kufanya kazi kwa ajili ya usafi na ukamilifu wa tabia. Review and Herald, Septemba 12, 1907. Kila mmoja anatakiwa kuhisi wajibu wa kuona kuwa kila mmoja wao anafanikiwa katika maisha yao ya kidini. Manuscript Releases volume 15 ukurasa 129. Wote lazima wawe na hisia zao, fikra, matazamio na mivuto chini ya utawala wa tafakari na dini. Ibrania 12:9 hadi 10. Messages to Young People ukurasa 92. Wote hawatakiwi kuruhusu matazamio yao kuleta fujo na kufuata njia yao wenyewe. Wakorintho wa pili 10:4 hadi 5. Messages to Young People ukurasa wa 92. Endelea na wewe na hizo hapo.
Anasema wote wanapaswa kuwa karibu na Yesu kusudi wapate kupinga dhidi ya uovu na kukoswa utii wa matakwa ya Mungu. Hiyo ni Manuscript Releases volume 17 ukurasa wa 105. Anasema wote wanapaswa kulinda kwa bidii juu ya dhamiri zao wenyewe. Hiyo ni Loma Linda Messages ukurasa wa 147. Wote wanatakiwa kusikiliza kwa uvumilivu ili kushauri na kuelekeza wengine na kwa uangalifu kupima jambo kuliingiza katika maisha yetu ikiwa linafaa. Hiyo ni Manuscript Releases volume 15 ukurasa wa 126. Anaendelea anasema wote wanapaswa kuwa tayari kushauriwa, kukaripiwa na kuelekezwa na jumuiya. Hiyo ni Manuscript Releases volume 15 ukurasa wa 124. Anasema tena hakuna wanaotakiwa kuhisi kudharauliwa na kemeo linalohitajika kwa makosa yao.
Wanaotakiwa.
Hiyo ni Review and Herald Julai 16, 1895.
Wajibu wetu, endelea.
Anasema wajibu wetu ni kuweka mambo yetu katika mikono ya kanisa. Kama wakikosea wanawajibika, sio sisi. Hiyo ni Manuscript Releases volume 15 ukurasa wa 125.
Asante. Ni namna gani makanisa ya Mungu katika utawanyiko yanapaswa kuweka serikali ya kanisa na jumuiya? Kila wakala, yani taasisi, anatakiwa kujiweka chini ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Acts of the Apostles ukurasa wa 96. Yani Roho Mtakatifu ndio kila kitu.
Amina.
Mambo yote tukisema tuende sawasawa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayelisimamia kanisa. Hakuna wanaopaswa kuachwa nje ya kazi katika sehemu zao sahihi kusudi mambo yaweze kwenda katika utaratibu sahihi uliorekebishwa. Review and Herald, Oktoba 11, 1887, Testimonies for the Church Volume 6 ukurasa 432.
Amina.
Kila wakala au taasisi anapaswa kuunganishwa katika kutoa kwa ulimwengu habari njema ya neema ya Mungu. Acts of the Apostles ukurasa wa 96. Kila mmoja, sije ukasema mimi kazi yangu ni kutibu tu, sio kuhubiri. Mkristo anapaswa kuwa ameunganishwa na Mkristo wa Efeso 4 na Acts of the Apostles ukurasa 96. Maendeleo na nidhamu, adhabu ni muhimu. Review and Herald, Oktoba 22, 1889. Utaratibu na mfumo lazima viangaliwe katika kuendesha mambo ya kanisa. Wakorintho wa kwanza 14:33 na Acts of the Apostles ukurasa 96. Utaratibu lazima ulindwe kwa gharama yoyote. Wakorintho wa kwanza 14:33 na Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 324. Desturi katika kuweka utaratibu wa Injili zinatakiwa kuepukwa. Rewritings ukurasa wa 97.
Endelea na wewe na hiyo
Anasema umoja wa kanisa haujihusishi na wote kuliko kila fungu.
kuliona.
Anasema kuliona kila fungu la maandiko katika mtazamo ule ule.
Ehe, yaani eti watu wote fungu ni lile lile, maana ni hiyo hiyo. Wengine wanaenda mbele zaidi.
Hiyo ni katika Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 150.
Ehe,
Anasema hii hairejei katika yale maandiko ambayo
yanafafanua
yanafafanua mihimili yetu ya imani.
au nguzo za imani. Kwa mfano, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapo, hilo huwezi kuliingilia.
Takaswa.
Au nini, sura ya Kristo.
Naam. Anaendelea anasema washiriki lazima wasonge mbele pamoja kama askari waliofundishwa vyema. Hiyo ni Review and Herald Oktoba 22, 1889. Kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa kwa ukamilifu na usahihi. Hiyo ni Acts of Apostles ukurasa wa 96. Anaendelea anasema wazee na mashemasi wanatakiwa kuchaguliwa kuangalia mafanikio ya kanisa, na bado hawa tu hawana mamlaka ya kuwafuta ushirika washiriki wanaokosea. Matendo 14:33, Tito 1 fungu la 5, lakini pia na Manuscript Releases Volume 12 ukurasa wa 113.
Endelea.
Anasema kila kanisa la nyumbani linapaswa kutafuta umoja katika kufanya kazi pamoja na makanisa mengine ya nyumbani yaliyoungana katika utawanyiko. Hiyo ni Acts of Apostles ukurasa wa 96. Makanisa ya nyumbani ambayo ni dhaifu au yana washiriki wachache yanapaswa kutunzwa na makanisa ya nyumbani yaliyoimarika.
Ehe.
Review and Herald Oktoba 12, 1886. Anaendelea anasema wale ambao hawako pamoja na sisi hawapaswi kuwa na sauti au mvuto kati yetu. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 17 ukurasa wa 98. Hakuna mshiriki anayetakiwa kwenda kwa uhuru kutoka mbali na washiriki wengine. Hiyo ni katika Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa wa 445. Anaendelea anasema mjumbe wa Mungu, mtu mmoja anaweza asiruhusiwe kupitisha maoni yake dhidi ya maoni ya jumuiya ya kanisa. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 130, lakini pia katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 29.
Mtu mmoja hawezi kuweka uamuzi wake kinyume cha uamuzi wa jumuiya ya kanisa. Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 130.
Amina.
Mungu huwachagua wajumbe wake kuandika na kuhubiri neno lake. Kanisa hutambua tu ukweli kwamba Mungu amewapatia wao karama hii na kuwachagua kama wajumbe wake. Ellen G. White Biography Volume 1 ukurasa 174. Loma Linda Messages ukurasa wa 147 hadi 48. Early Writings ukurasa wa 98 hadi 100. Na Manuscript Releases Volume 15 ukurasa 178.
Na nane. Amina.
Wale walio katika shamba waliothibitisha kwamba Mungu kweli amewachagua wanapaswa kushukuriwa na kutambuliwa kama watendakazi na kanisa. Early Writings ukurasa wa 97. Wale ambao wametoa uthibitisho kamili wa agizo na wito wao kutoka kwa Mungu lazima wapokee mkono wa baraka na kutambuliwa na kanisa kwa kuwekewa mikono. Early Writings ukurasa 100 na yani hata mimi kwa mfano wale wote vijana nao wachukua sawa na kutambua na kuwekea mikono ili kazi ifanye nini?
Amina. Isonge mbele. Amina.
Ni wale tu wanaotambuliwa na kanisa wanaoweza kuhudumu katika desturi za kanisa na kuendesha ubatizo. Early Writings ukurasa wa 99 hadi wa 101.
101. Amina.
Ehe, unadhani hao watu kwa mfano wanavyokuja kufumuka wote kule Sumbawanga, sijui kule wapi, naweza kwenda kuwabatiza kila mahali, si nitakufa?
Hapana.
Lazima kuwe na kuwashauri pamoja wajumbe pamoja na wajumbe wengine na watu wenye uzoefu kabla hatua zozote mpya muhimu hazijatetewa. Early Writings ukurasa wa 61. Wajumbe wa Mungu lazima waangalie kwa uangalifu na kudhibiti misisimuko ya imani popote wanapoiona inajitokeza. Early Writings ukurasa wa 63. Wahudumu wanapaswa kuonyesha uangalizi wa bidii juu ya kundi, sio utawala wa imla. Review and Herald, August 8, 1912. Mhudumu anayeshindwa kuongoza kwa hekima nyumba yake mwenyewe hafai kuongoza kanisa.
Mm.
Samueli wa kwanza 2:27 hadi 34 na Signs of the Times Novemba 10, 1881, Manuscript Releases Volume 6 kurasa wa 47.
Naam.
Na eti mtu anayeshindwa kufanya nini? Kuongoza nyumba yake hafai kufanya nini?
Mm. Kuongoza kanisa.
Kuongoza kanisa. Kwa nini? Kielelezo kibaya atakuwa.
Naam.
Endelea hapo.
Anasema usiwaharakishe watu katika kazi.
Ehe, kwanza waache kwanza, kama wamepokea ujumbe waache kwanza watulie.
Naam, hiyo ni Early Writings ukurasa wa 97 hadi 98.
Ehe.
Wale ambao wamehusishwa kwa kina katika misisimko, yaani ya imani, hawaruhusiwi kulisha kundi.
Ehe.
Early Writings ukurasa wa 62 hadi 63. Unaweza ukazungumziaje watu hawa waliolishwa kwa misisimko?
Wale ambao wamehusishwa kwa kina katika misisimuko, yaani kuna misisimuko ya kanisani inakuja.
Mm. Mm.
Yaani kuna kitu tunaita nini? Tungesema kwamba ni tungesema nini? Ushupavu wa dini.
Naam.
Misisimuko tu inatokea, usiwahusishe kwenye kazi.
Mm.
Na ndio maana mimi nikiona mtu anakuja hapa na misisimuko, nadhani nimeshaniona, kisha kuja na mzee pe, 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 nasema huyu ataniharibia kazi.
Mm. Naam, anaendelea.
Lazima nihakikishe kwamba mtu ametulia. Yaani lengo mimi sio kuokota okota tu, lengo ni kutafuta watu waliojazwa na Roho wa Mungu.
Mm.
Kama nikiona kwamba huyu mtu ni waruwaru, unajua waruwaru, pere pere pere, yani naona huyu mtu, mimi nataka watu waliotulia katika kauli zao, katika kukaa kula kwao, unakuta huyu mtu ametulia.
Amina. Mm. Mm. Mm.
Endelea hapo wale.
Anasema wale ambao wamekuwa katika ukweli lakini ambao wamedanganywa kwa makosa ya kuwa wakamilifu, yaani hawawezi kutenda dhambi na umizimu, yaani wakileta kazi ya ukweli kudharauliwa, hawatakiwi kupewa nyadhifa za kufundisha ukweli wa Mungu kwa wengine.
Ehe.
Early Writings ukurasa wa 101 hadi 102.
Ehe.
Anasema kanisa la nyumbani la mtaa lina mamlaka juu ya washiriki wake lenyewe.
Ehe.
Wakati jambo lolote la kimafundisho linapoibuka baina ya washiriki na haliwezi kutatuliwa katika kanisa hilo la nyumbani, na kanisa hilo liko katika hatari ya kugawanyika. Anasema kanisa hilo linapaswa kutatua suala hilo la kimafundisho pembeni na kuitisha baraza kuu kukutana, ambapo makanisa yote ya nyumbani katika utawanyiko yanaweza kuwakilishwa kwa njia ya wawakilishi kusikiliza suala hili la kimafundisho na kisha kurejea katika uamuzi ulioungana.
Ulioungana.
Hivyo hilo kanisa la nyumbani la mtaa na hali kadhalika makanisa mengine ya nyumbani yataepuka mgawanyiko na mafarakano na hivyo kulinda amani. Hiyo ni katika Acts of Apostles ukurasa wa 95.
Tuendelee.
Mm.
Pasema ni sheria zipi za makanisa ya nyumbani katika utawanyiko zinapaswa kufuatwa na watu wa Mungu?
Mm.
Mungu humaanisha kila neno analosema. Signs of the Times, Novemba 13, 1901.
Amina.
Wote wanaopaswa kufuata maelekezo yaliyotolewa kupitia roho ya unabii. Gospel Workers ukurasa ya mwaka 1915 ukurasa 308.
Nane. Amina.
Utaratibu wa kanisa, nidhamu ya dhati na jumuiya ni muhimu na sheria kati ya watu wa Mungu. Review and Herald, Oktoba 12, 1905. Hakuna anayetakiwa kutoa udhuru kwa kutofuata utaratibu na machafuko katika mambo yenye umuhimu kidogo. Signs of the Times, Julai 29, 1880. Sio jamani?
Mm.
Hakuna walio na haki ya kutawala katika kazi yoyote ya kanisa isipokuwa tu kama wanatawala katika utaratibu wa Mungu. General Conference Bulletin, Aprili 3, 1901.
Amina.
Hakuna mvuto usiotakasika unaotakiwa kuvumiliwa.
Mm.
Manuscript Releases Volume 17 ukurasa 105. Wahudumu wanapaswa kupenda utaratibu na nidhamu wenyewe. Evangelism ukurasa 115. Wahudumu hawapaswi kuwahadaa watu wa Mungu au kuwatendea vibaya. Review and Herald, August 8, 1912. Nyumba zetu zinapaswa kuwa na nidhamu na umoja katika kabla hatujawa nao katika kanisa. Review and Herald, Julai 2, 1889.
Mm.
Ni wajibu wa wazazi kuelimisha, kutoa adhabu na kuwasahihisha watoto wao.
Amina.
Signs of the Times, Februari 9, 1882.
2. Mm.
Endelea na wewe hapo.
Anasema kama wahudumu wakiwachukua wake zao na watoto pamoja nao, watoto lazima wafundishwe vyema kuwa watii na kuwa chini yao. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 6 ukurasa wa 47 hadi 48, lakini pia katika Adventist Home ukurasa wa 356. Tunapaswa kumfuata Kristo kwanza kabla ya kuweza kushauri au kufundisha wengine. Hiyo ni Review and Herald Aprili 16 ya mwaka 1889. Lakini pia katika Fundamental of Christian Education ukurasa wa 497. Anasema usiruhusu utengano kutokea kwa sababu mtu mwingine anafanya kosa katika tafsiri yake ya baadhi ya sehemu ya maandiko. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 150. Anaendelea anasema wote wanapaswa kuwa na kiasi sana katika kuchukua wajibu wa kanisa. Hiyo ni katika Manuscript Releases Volume 12 ukurasa wa 113.
Hebu wote wasimame katika sehemu zao wenyewe na zamu, wakikataa kwenda nje ya njia yao kushika mamlaka juu ya wengine. Loma Linda Messages ukurasa 147 hadi 48. Wote wanapaswa kufanya sehemu yao kwa imani, wakiifanya kana kwamba wanaifanya kwa Bwana. Review and Herald, Oktoba 11, 1887. Na ndiyo maana mimi sasa nikiona mtu hafanyi kazi anakaa ni pere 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 pere, kwanza ananiletea kichefuchefu. Si umeniona tabia yangu? Kisha ona mtu huyu hapa ni mvivu mvivu, yaani naweza kumwambia nenda kakae huko, utakuwa unaniomba hela ya kula, kwa sababu kazi ya Mungu inatakiwa kufanywa kwa weledi na uaminifu. Wote wanatakiwa kufanya kitu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Pamphlets namba 152 ukurasa wa 7 hadi wa 8. Washiriki wote wanapaswa kuhudhuria mikutano, na kama wengine wakikataa kuhudhuria, inatakiwa kuulizwa, na kama sababu zinazoridhisha hazitolewi, wanatakiwa kuhamasishwa na kushauriwa kuhudhuria kwa ajili ya nguvu zao za kiroho na kuzuia kuasi kwao kutoka kwa Mungu. Pamphlets namba 152 ukurasa wa 8.
Ukurasa wa 7 na wa 8.
Pamphlets namba 152 ukurasa wa 8.
Oh, ukurasa wa 8.
Katika mikutano yoyote ambapo Mungu anaabudiwa, hebu mtu mmoja asichukue mambo mengi kiasi cha kuwabagua baadhi ya wengine. Manuscript Releases 15 volume 15 ukurasa 153. Unaona hata hapa mimi nachukua mambo mengi sana. Inabidi mnisaidie jamani, nitakufa kabla wakati.
Amina. Naam.
Pima maneno yako kwa uangalifu kabla hujayasema. Manuscript Releases volume 11 ukurasa 208. Kunaona matengenezo wao likisha kuja tu ni kutoa kama risasi. Hapo anasema hii ni serikali yangu. Serikali yako wewe usiendane na wenzako. Acha kuangalia katika kushindwa kwa wengine. Review and Herald, Aprili 16, 1889.
9.
Acha kufikiria uovu, kunena uovu na maneno ya haraka. Australasian Union Conference Record, Aprili 15, 1905. Acha kuongea silika za uovu wa tabia za wengine. Review and Herald, Aprili 16, 1889. Hakuna anayepaswa kusikiliza lalamiko lolote dhidi ya mwingine ambaye haendani na sheria au taratibu.
Zilizoorodheshwa katika Mathayo 18. Manuscript Releases Volume 15 ukurasa 193. Usiruhusu kutokubaliana kuleta mgawanyiko. Acts of the Apostles ukurasa 95.
Naam, naam.
Hakuna nguvu inayotakiwa kuwekwa katika vita dhidi ya sisi kwa sisi. Manuscript Releases Volume 15 ukurasa 152.
Mm.
Usiache makosa bila kusahihishwa kwa sababu ya matokeo yasiyofurahisha ambayo yanaandamana na makaripio na wito wa bidii. Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 268, 698. Hakuna huruma inayopaswa kuonyeshwa kwa wale waliokaripiwa na kuwekwa chini ya adhabu kwa makosa yao, lakini wote wanapaswa kuwasaidia kupokea adhabu ya makosa na kutubu. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 213 na Manuscript Releases Volume 5 kurasa 537. Ni hatua gani makanisa ya nyumbani katika utawanyiko yanahitaji kuchukua?
Mm.
Nisomee hapo na wewe.
Anasema Mungu anategemea kanisa lake kuwawezesha washiriki wake kufanya kazi kwa ajili ya kuangaza ulimwengu. Hiyo ni pamphlet namba 7 ukurasa wa 13. Anasema washiriki lazima waelimishwe, wafundishwe na waadibishwe kwa mausia na mfano kufanya kazi yao waliopewa na Mungu. The 1888 Materials ukurasa wa 249. Lakini anasema kanisa lazima lifanye jitihada za kati kuwafundisha vijana kuwa watendakazi wenye busara wa Mungu. Special Testimonies on Education ukurasa wa 198. Kazi inapaswa kufanyika katika kila kona kwa uangalifu wote. Review and Herald, Oktoba 11, 1887. Anaendelea anasema hatua ya haraka ya umoja wa wote inahitajika, yaani hasa hasa katika wakati wa uhitaji sana. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa wa 445. Anaendelea anasema mambo magumu kati ya washiriki yanatakiwa kuondolewa mbali kabla ya Sabato. Review and Herald Julai 21, 1904. Hatua zinatakiwa kuchukuliwa kukomesha roho ya upinzani na kuhukumu dhamiri za wengine. Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 194. Anaendelea anasema mjumbe wa Mungu, kueneza mafarakano lazima kufungiwe nje. Life Sketches of Ellen G. White ukurasa wa 178. Anasema kutoridhika lazima kung'olewe kabisa au kutarudi. Anasema kutoridhika lazima kung'olewe kabisa au kutorudi au kutarudi.
Au kutarudi.
Naam, hiyo ni katika pamphlet namba 16 ukurasa wa 7 hadi wa 10. Lakini pia anasema mjumbe wa Mungu, kukosa utaratibu kunapaswa kufungiwa nje.
Kwamba eti kila mmoja anaenda anavyotaka.
Naam, hiyo ni katika Life Sketches of Ellen G. White ukurasa wa 178.
Haya. Machafuko lazima yafungiwe nje. Life Sketches of Ellen G. White ukurasa 178.
Amina.
Uasi lazima ufungiwe nje. Life Sketches of Ellen G. White ukurasa 178.
Mm.
Makosa lazima yafungiwe nje. Life Sketches of Ellen G. White ukurasa 178. Misisimko lazima ifungiwe nje. Life Sketches of Ellen White ukurasa 178.
Mm.
Kanisa lazima litende kinyume na watu waliojituma wenyewe wakidai kuwa wahudumu. Na hebu ipate kujulikana kwamba watu hao hawatambuliwi na kanisa kama walimu wa Mungu. Kama hili halitafanyika, kanisa linawajibika.
Mm.
Writings ukurasa wa 100.
100.
Unasikia kwamba wawepo ambao wanafanya nini?
Mm.
Wanatenda kwa taratibu.
Amina.
Ni namna gani na lini makanisa katika utawanyiko yanahitaji kutoa karipio, adhabu kwa washiriki wake wenyewe?
Mm.
Katika kuwasaidia wakosaji, dhihirisha mioyo iliyojawa na maziwa ya wema wa binadamu, yaani moyo wa huruma.
Amina.
Review and Herald, Mei 14, 1895. Katika kuwasaidia wakosaji, hatua za karaha hazitakiwi kufuatwa.
Yaani hatua za pole pole zitakamilisha mambo bora zaidi. Review and Herald, Mei 14, 1895.
Mm.
Uangalifu mkubwa lazima ufanywe katika kuwasaidia wengine ili kusudi tuwainue, kuwarejesha na kuwaonya pasipo kuacha nidhamu sahihi.
Mm.
Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa 264.
64. Mm.
Endelea na wewe hapo.
Anasema utaratibu au nidhamu unatakiwa kufuatwa katika njia ambayo Kristo angefanya kama angekuwa katika sehemu zetu. Hiyo ni katika Manuscript Releases Volume 4 ukurasa wa 134. Makosa madogo yasiyo na maana ya watoto hayapaswi kuchukuliwa kama makosa ya kutisha. Hiyo ni Review and Herald, Machi 21, 1882. Anasema haipaswi mtu kuhesabiwa kama wa pekee katika kanuni ya taratibu pindi ukosefu wa utiifu unapogunduliwa. Hiyo ni Manuscript Releases Volume 17 ukurasa wa 105. Anasema aina zote za uthibitisho wa majivuno katika mavazi zinahitaji kukaripiwa au kupata adhabu. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 647.
Endelea tena.
Anasema wazazi wanaoshindwa kuwafundisha watoto wao kwa kazi muhimu ya kanisa lazima wawe chini ya adhabu ya kanisa. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 327. Anasema hatua madhubuti zilizoamliwa lazima zichukuliwe dhidi ya wale wanaotafuta kasoro na washtaki wa uongo. Hiyo ni Review and Herald, Oktoba 19, 1886. Anaendelea anasema mjumbe wa Mungu, wale ambao hawafuati Mathayo 18 fungu la 15 hadi la 19, anasema kwa kutatua matatizo ya ndugu zao wanapaswa kuwa chini ya nidhamu ya kanisa na kalipio. Hiyo ni katika Manuscript Releases Volume 15 ukurasa wa 193 hadi 194. Mjumbe wa Mungu anaendelea anasema, kama mkosaji mmoja akitubu na kujitoa katika kutimiza adhabu, wanapaswa kupewa mtihani mwingine. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa wa 263.
Kama mkosaji asipotubu, kanisa lazima lifanye kazi kumrejesha katika toba.
Toba. Amina.
Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa 263. Wale ambao hawatajitoa kuwa chini ya adhabu ya kanisa lazima wabadili njia yao au waache ushirika wa kanisa, na kanisa lazima litoe sauti ya onyo kwa makanisa mengine ya nyumbani kuhusiana na hawa.
Amina.
Inapatikana katika Manuscript Releases Volume 1 ukurasa 214.
4. Amina.
Usiharakishe suala la kufuta ushirika. Haona sema nani afute ushirika? Kufuta ushirika, yani wote mnaomfuta mtu ushirika mnatakiwa msiwe mmetenda dhambi. Review and Herald, Mei 14, 1895. Washiriki wanaoshupaza shingo katika kudhihirisha roho ya ubaya, yani wakiwa wasiochukuliana mizigo, wabishi na wanaokataa mambo ya muhimu, lazima wafutwe ushirika. Ellen G. White in Europe, ukurasa 202.
2.
Kuna misingi yetu, kwa mfano misingi mikuu lazima ifuatwe. Tafadhali kumbuka kitu hiki muhimu hasa. Miongozo iliyoko ambayo imetolewa na Mungu ni katika ufahamu kwamba kila kanisa la nyumbani binafsi la utawanyiko lina mamlaka juu ya ushiriki wake na hali kadhalika mamlaka ya kutatua matatizo yake lenyewe. Ni pale tu suala zito linapoibuka katika mafundisho ambalo haliwezi kutatuliwa na hilo kanisa la nyumbani la mtaa lenyewe na ambalo linatishia kugawanya kanisa la nyumbani. Ndipo baraza kuu lililofanyizwa na wawakilishi wa makanisa mengine yote ya nyumbani yaliyounganika katika utawanyiko linahalalishwa na Mungu kukutana na kuamua suala hili la kimafundisho. Hivyo baraza kuu halina mamlaka zaidi lililopewa na Mungu kukutana na Kuamua kwa ajili ya mchakato mzima wa kanisa la nyumbani lililoko katika utawanyiko, isipokuwa chini katika mandhari ya hatari kimafundisho.
Mm. Mm.
Hii itazuia waziwazi nafasi yoyote ya msongo wa madaraka kuanzishwa, ambapo kupitia viongozi wachache wangejaribu kutawala mchakato wa kanisa la nyumbani, kwa sababu kila kanisa binafsi la nyumbani linashika mamlaka na utawala wenyewe kuamua na kutambua mambo, kuamua na kutatua masuala yoyote yanayohusiana na mambo ya washiriki wake wenyewe au mambo yao.
Mm. Amina.
Hata kama kila kanisa la nyumbani katika utawanyiko linatakiwa kuwa katika umoja na mshikamano pamoja na makanisa ya nyumbani yaliyoungana katika utawanyiko, bado hakuna baraza kuu linalotawala jamii nzima ya makanisa ya nyumbani katika utawanyiko, isipokuwa chini ya mandhari ya mafarakano kimafundisho.
Mm. Naam.
Inatumainiwa kuwa baada ya kusoma kusikiliza haya maneno yote ambayo yako kwenye kijitabu kidogo hiki, utaongozwa kujifunza suala hili kikamilifu na kisha kufuata ukweli. Yaani ukifanya yote unayoweza kuwa mmoja pamoja na Kristo na mmoja pamoja na kila ndugu wa kweli na dada katika imani ile ile katika utawanyiko. Kama ndugu zetu na dada katika kanisa la nyumbani la utawanyiko hawatakuwa kitu kimoja wao kwa wao katika Bwana, kufikia umoja unaoonekana na kisha kuulinda huo umoja kwa kuimarisha utaratibu wa Injili, basi ni tumaini gani tulilo nalo la kupokea mvua za masika? Na hatimaye ni tumaini lipi tulilo nalo la uokovu? Msikia jamani?
Mm.
Ndugu na dada, Mungu anatamani kufanya kazi kwa ajili yetu na kupitia kwetu.
Amina.
Je, tutamruhusu?
Mm.
Somea hizo nukuu hapo.
Anasema kazi kuu itakamilishwa na watu wa Mungu kama watafanya kazi katika umoja na kutokuwa na ubinafsi wa mioyo. Anasema kujiinua kwa aina yoyote lazima kuonekane na kuondolewa.
Ehe.
Ukweli na haki pekee vitasimama katika mtihani wa wakati huu. Tunahitajika kuwa pamoja na Roho wa Mungu kila siku kati yetu ili tupate kulindwa kutoka katika mawazo maovu na matendo yasiyo ya busara. Tunapaswa kuogopa macho yetu yasije kupofuka kuona mahitaji ya ndugu zetu binafsi katika nyakati hizi za hatari.
Ehe.
Hiyo ni Review and Herald, Agosti 5, 1909.
Endelea na hiyo ingine.
Anaendelea anasema mjumbe wa Mungu, tuna mabadiliko makubwa ya kufanya kabla hatujafikia ukamilifu. Mungu anatuita kutoa ubinafsi wetu kabisa. Tunapaswa kulinda kwa bidii midomo yetu ili isinene mabaya. Lazima tuwe makini sisi wenyewe ili tusije tukaleta kanuni za uongo katika mahusiano yetu na wengine. Anasema anatuongoza na kuongoza roho kutoka kwenye njia ya usalama.
Na kuongoza.
Lazima tutende kazi ya Mungu. Shikilia kanuni sahihi hata kama itakugharimu sana mwenyewe. Hebu mfano wako mtakatifu uongoze simanzi za rafiki zako mbinguni. Hiyo ni katika Bible Echo, Januari 14, 1901.
Asante. Mungu anafanya kazi kuwaleta watu wake wote wa kweli katika utawanyiko kwenye umoja kabla hukumu zake kuu hazijamwagwa katika upana na urefu wa dunia hii potofu.
Mm.
Na wale wanaokataa kumtii watapepetwa, yani watatetemeshwa na kuondolewa kutoka katika kanisa lake la kweli la utawanyiko na kutoka katika watu wake wa kweli wa utawanyiko.
Naam. Naam.
Kwa hiyo usishangazwe kabisa au kukatishwa tamaa katika hili dogo kwa mpepeto huu kati yetu. Ni muhimu katika utakaso wa kanisa la Mungu, yaani kwa maandalizi ya kufunga historia ya ulimwengu huu na kuja kwa Bwana wetu wa baraka na Mwokozi.
Mm.
Anasema Mungu anachelewesha kuleta hukumu yake juu ya dunia hii kusudi wale wanaodhaniwa kuwa watu wake, lakini ambao wamekuwa wanaleta ndani mambo hasa ya aliyoyakataza katika Israeli ya zamani, wakifanya sawa na taratibu ambazo hata zikubali, wanaweza kuwa tayari kumlaki kwa amani.
Amina.
Mungu anasema, nitaisafisha makapi yote kabisa katika sakafu yangu. Nitawatenga watu wangu kama apepetaye.
Mm.
Wale wanaolitaja jina langu lazima wawe wametakaswa kabisa kutoka katika kanuni zote za uongo.
Amina.
Wale ambao na wahesabu kama urithi wangu hata sasa watawashangaa kama watu wangu, wakiwa wametakaswa kutoka katika utapeli wote, kutokuwa na haki kwa aina zote. Wale watakaoingia katika mji wa Mungu hapa watakuwa wamefanya yaliyo ya haki, wakifunua kwa ulimwengu kanuni za mbinguni. Manuscript Releases Volume 12 ukurasa 150. Hebu tuondoe ubinafsi wote na majivuno yote, tukimwacha Mungu kufanya kazi ndani yetu na kupitia kwetu, ili kutuleta katika umoja na mwanaye mpendwa, na katika umoja kati yetu wenyewe katika Injili ya utaratibu. Nanyi nyote ni ndugu.
Amina.
Hivyo tutakuwa tumetayarishwa kwa ajili ya kumwagwa zawadi ya thamani ya Roho Mtakatifu katika nguvu ya mvua za masika. Hatimaye hatuwezi tu kuthibitisha uthabiti wa ukweli ufuatao, lakini tunaweza tukaishi sawa na ukweli huo na kupokea mbaraka ulioahidiwa ndani yake.
Mm.
Hebu nisomee Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Mm.
Kwa hiyo Sayuni inapokea mibaraka hii ya thamani, lakini ni nani anawakilisha Sayuni? Eti Sayuni ni nini bana? Jikaze na wewe.
Sayuni ni bibi harusi au watakatifu.
Sayuni haikuwa Yerusalemu, si ndio?
Mm.
Angalia Wafalme wa Kwanza 8:1 hadi Nyakati wa Pili na Nyakati wa Pili 5:2.
Mm.
Wala Sayuni haikuwa imeshikamanishwa pamoja na Babeli.
Mm.
Angalia Zaburi 137 mstari wa kwanza, Yeremia 50 mstari wa 4 hadi wa 8 na wa 28. Kwa hiyo Sayuni sio sehemu ya Yerusalemu wala haijaunganishwa pamoja na Babeli.
Mm.
Pia tunaambiwa hili juu ya Sayuni. Wakati tunapounganishwa katika umoja ambao Kristo aliuombea, basi ndipo walinzi wa Sayuni kwa umoja watapiga tarumbeta kwa sauti ya wazi, kelele, kwani wataona upanga unakuja na kutambua hatari ambayo watu wa Mungu wanakabiliana nayo. Life Sketches of Ellen G. White, ukurasa 327. Bwana, Sayuni ni nini?
Sayuni ni watakatifu 144.
Ehe, kwamba Mungu, yani Sayuni maana yake Mungu akiangalia hapa kwenye utosi mpaka chini haoni dhambi yoyote.
Mm. Yoyote. Mm.
Sawa jamani?
Naam.
Anasema kwa hiyo Sayuni leo huwakilisha wale ambao wamejitenga kabisa kutoka katika makanisa kahaba yaliyopotoka yanayowakilishwa na Yerusalemu na Babeli leo, ikiwa ni pamoja na kanisa la SDA.
Mm.
Sayuni huwakilisha wale ambao wanaishi pamoja katika umoja, ambao ni wapiga tarumbeta ya hatari, na hawa tu ndio watakaopokea bubujiko tele la Roho Mtakatifu, yaani mafuta hayo ya thamani, umande ule unaoleta faraja ambao unashuka kutoka juu. Na huu utakamilisha kitu gani? Nisomee Zaburi 100, Zaburi ya 50 mstari wa pili.
Anasema tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Kwamba tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Mm.
Lakini hatuwezi kuwa na Mungu aking'aa kupitia kwetu kwa wengine au kupokea bubujiko kamili na tele la Roho Mtakatifu. Nasikia?
Mm.
Kama ilivyoahidiwa katika Ufunuo 18:1, au kwa dhahiri kuishi au kutoa ujumbe wote wa kilio kikuu mpaka tutakapokuwa tunaishi na kufuata umoja wa wazi pamoja na ndugu zetu katika utawanyiko chini ya utaratibu wa Injili. O ndugu na dada, hebu tuungane pamoja na Kristo na sisi kwa sisi. Hebu na tuondoke na kuangaza kwa ajili ya Mungu wetu, na hivyo kuonyesha kwa ulimwengu Injili ya kweli. Yaani sio kwa sauti ya kilio kikuu, lakini hasa kupitia katika maisha yetu. Nasikia?
Amina.
Sawa, hubiri maneno, lakini maisha yetu. Hivyo ulimwengu kwa wazi utaweza kuona ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14:6 hadi 12 na 18:1 hadi 5, kwa sababu ujumbe huu watu wanautimiza katika maisha yao, na hivyo dunia itajazwa kwa utukufu wa Mungu. Habakuki 2:14. Mmesikia jamani?
Mm.
Hebu nisomee Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa watajilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Asante.
Mm.
Katika kufunga tunaambiwa kwamba wale 144,000 ambao hawajatiwa unajisi na mwanamke, yaani ambao hawajashikamana na lakini wametengwa kabisa kutoka kwa makanisa yote yaliyopotoka. Angalia Yeremia 6:2 na Ufunuo 14:4, Isaya 52:11. Watakaa katika mraba kamili kwenye bahari ya kioo. Angalia ile Writings ukurasa wa 16 na The Great Controversy ukurasa 648.
Nane. Naam.
Nani aliye katikati ya mraba huu? Yesu Kristo, si ndio?
Amina.
Ni wapi hawa 144,000 wanapata mafunzo ya nidhamu muhimu kusimama katika mtindo huu kamili na wa utaratibu? Walikuwa wamejifunza kufanya hivi wakati walipokuwa wangali duniani. Lakini namna gani? Kwa kujifunza namna ya kusimama ndani na kufikia umoja kamili wa upendo wao kwa wao kabla ya ujio wa pili wa Kristo. Ndiyo maana wale watakatifu 144,000 wanarejewa kama kanisa la Filadelfia. Ufunuo 3:7 hadi 13. Wanatambuliwa hivyo kwa sababu walijifunza upendano wa ndugu wa kweli wao kwa wao na kuthibitisha kwa kuishi katika umoja mkamilifu na mshikamano na ndugu zao. Mnasikia jamani?
Mm.
Lakini ni kwa nini hawa 144 wanaonyeshwa wakiwa wamesimama kwenye bahari iliyotengenezwa kwa kioo? Kioo kimeundwa na chembechembe tofauti zisizo laini za mchanga ambazo zimeunganishwa pamoja katika muungano kwa joto kali. Kioo kilichofanywa kwa njia hii kiko wazi na kinapitisha mwanga. Alama au ishara hizi zinafunua kwa wazi na kwa uzuri kwetu baadhi ya vitu juu ya wale watakatifu 144,000. Inafunua wazi kwamba kila mmoja wa hawa 144,000 hakuwa ameshikamana na kanisa lolote lililopotoka, kiasi kwamba walijifunza namna ya kushinda uhuru usiotakasika na kwamba hatimaye waliungana pamoja katika upendano wa ndugu wao kwa wao. Inatuonyesha sisi kwamba walijifunza namna ya kushinda mafarakano yote. Mnasikia jamani?
Mm.
Utengano, husuda iliyo kawaida kwa asili ya mwanadamu, na hatimaye walipata umoja mkamilifu, nasikia, na unaoonekana baina yao wenyewe kama Mungu alivyotaka.
Mm. Amina.
Pia inafunua kuwa walistahimili majaribu yote makali na makandamizo kutoka kila sehemu na kuyashinda yote kwa njia ya Kristo wakati walipobaki katika umoja kamili na wa upendo kati yao wenyewe. Na inatuonyesha kwamba hawa watakatifu 144,000 walikuwa wameusulubisha kikamilifu ubinafsi kufikia kiwango cha kutoonekana kabisa.
Hivyo bila kujali ni majaribu mangapi au vishawishi vilirushwa katika njia yao, bila kujali namna gani msukumo mkali na wa nguvu ulitumika kwao kujaribu kuwasababisha kujitenga kutoka kwa kila mmoja, yote haya yaliwaleta tu karibu katika umoja kati yao wenyewe mpaka nasikia mpaka waliposhikamana wote wenyewe kwa wenyewe katika ngome isiyoweza kupenywa ya Mungu.
Mm.
Kile ambacho majaribu haya makubwa yalifanya ilikuwa ni kuruhusu hao watakatifu 144,000 kukamilisha tabia zao kwa kutesa ubinafsi, na kwa haraka ulipungua na kupungua mpaka ulipokuwa umekufa kabisa. Hivyo wakati ukiangalia kwa yeyote anayefanyiza idadi ya wale watakatifu 144,000 ilikuwa ni kama kuangalia kupitia katika kioo kilicho wazi. Umesikia bwana?
Mm.
Ehe, unasikia? Yani anapoangalia hawa yani watano wako Tanzania, sita wako Kenya, saba wako sijui Uganda, dunia nzima wanafanyiza, yani na wote, yani hata kama alienda katika vyuo vya theolojia. Nasikia Sinda, unadhani ujumbe huu watu waliosoma vyuo vya theolojia wanaweza kuelewa?
Mm. Hapana, hapana, sio rahisi.
Anasema ilikuwa ni kama anapoangalia, anasema ilikuwa ni kama kuangalia kupitia katika kioo kilicho wazi, ubinafsi haukuonekana popote, na Kristo ndiye tu nafsi iliyofunuliwa.
Amina.
Kwa ndugu na dada, tukiwa na mtazamo huo huo wa baraka mbele yetu, hebu na tudhamiria kushindana na kila nguvu tulizo nazo ili kutesa ubinafsi na kuwa sehemu ya 144,000.
Elfu. Amina.
Hebu na tukazane kuwa katika umoja mkamilifu sisi kwa sisi, katika imani ile ile iliyo katika utawanyiko, na baada ya kuipata kuendeleza au kuulinda umoja huu wa baraka kwa njia ya upendano wa ndugu na utaratibu wa Injili.
Mm.
Hivyo pamoja na Kristo katikati yetu na katika upendo kamili na umoja sisi kwa sisi, tunaweza kupokea bubujiko tele kutoka juu ambalo litatuwezesha kupeleka na kuharakisha ujio wa ushindi wa Mwokozi wetu mbarikiwa.
Amina.
Hebu tuondoke na kuangaza kwa ajili ya Mungu wetu na Mfalme. Hebu na tuwe katika idadi ya wale waliobarikiwa na kuweza kusimama katika mraba mkamilifu kwenye bahari ya kioo katika sifa, utukufu na heshima kwa Baba yetu na Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Amina.
Nisomee hiyo nukuu hapo.
Anasema hakuna ambaye anapaswa kuhisi kuwa sio kitu cha umuhimu wa pekee, wawe katika umoja pamoja na ndugu zao au la, kwani wale ambao hawajifunzi kuishi sawasawa na utaratibu hapa hawataunganishwa kamwe mbinguni. Mm.
Hiyo ni Historical Sketches ukurasa 124.
Naam, anaendelea anasema
Kadebuyo, naomba nikuulize swali leo. Unadhani ukipata digrii 2 au 3 unaitwa doctor, unaweza kufikia kiwango cha yani kuqualify kati ya 144,000?
hapana, kwa sababu kwanza hayo yana
Unadhani akachukuliwa waziri yeyote wa serikali akaitwa kwamba afuate hizi kweli za milele, anaweza kuzifuata?
si kweli, si rahisi.
Kwa nini? Majivuno, kiburi na ubinafsi.
Mm.
Sawa, na hapo tunaambiwa tunatakiwa kusulubisha nini? Majivuno, kiburi na nini?
Mm. Na ubinafsi
Hivi kwani wewe ukilazwa lock up kuna shida gani?
kawaida tu.
Ulazwe lock up sawa, upelekwe kwenye nyumba ya kifalme sawa, ukubali kuteswa pamoja na Kristo, kusulubishwa, kutukanwa.
Mm. Amina. Amina.
Anasema yafuateni mafundisho yake, Yohana 17, na mtaletwa katika umoja. Hakuna anayeitwa kutembea peke yake. Ndani ya Kristo uzima na kutofikwa na mauti vinaletwa katika nuru. Amefungua njia kwenda katika ufalme wa mbinguni kwa wale wanaomwamini, lakini hampatii yeyote njia tofauti zaidi ya ile ambayo wote wanapaswa kuipitia. Anatoa wito wa umoja na lazima tuwe na umoja. Manuscript Releases Volume 17 ukurasa 291. Nasikia jamani?
Mm.
Ehe. Hebu nimalizia na wewe hiyo nukuu.
Anasema ili kusudi tuweze kuungana na Kristo katika kazi hii, lazima tujiweke wenyewe katika mvuto unaobadilisha Wa Roho wake. Kwa njia ya nguvu ambayo inatolewa, tunaweza kushirikiana pamoja na Bwana katika vifungo vya umoja kama watendakazi pamoja na yeye kwa ajili ya wokovu wa roho. Anasema kwa kila mmoja anayejitoa mwenyewe kwa Bwana kwa ajili ya huduma, asizuie lolote, anapewa nguvu ya kufikia matokeo ambayo hayawezi kupimwa. Hiyo ni Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa wa 30.
Ehe, tunahitimisha jamani. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tunaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua, unasikia? Inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Nisomee na wewe hiyo hapo nukuu bwana.
Anasema kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu.
Ehe.
Shetani pamoja na malaika zake wote wameshuka chini na nguvu kuu. Anasema kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Hiyo ni Signs of the Times Volume 3 ukurasa wa 441 ya Disemba 23, 1897.
Asante. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Naam.
Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito: alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini.
Naam.
Karibu tena kesho tuanze somo jipya juu ya Laodikia.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza muda wote tulipokuwa tukiendesha kipindi. Naomba Bwana ukazidi kutulinda, ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuishi maisha ya Eliya na kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.